بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: وعن أبي عبد الله خباب بن الأرت رضي الله عنه قال: شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو متوسد بردة له في ظل الكعبة، فقلنا: ألا تستنصر لنا، ألا تدعو لنا؟ فقال: قد كان من قبلكم يؤخذ الرجل فيحفر له في الأرض فيجعل فيها، ثم يؤتى بالمنشار فيوضع على رأسه فيجعل نصفين، ويمشط بأمشاط الحديد ما دون لحمه وعظمه ما يسده ذلك عن دينه. والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير الراكب من صنعاء إلى حضرموت لا يخاف إلا الله والذئب على غنمه ولكنكم تستعجلون. رواه البخاري. وفي رواية: وهو متوسد بردة وقد لقينا من المشركين شدة. Hadithi nambari 41, tukiwa bado katika mlango wa as-sabr. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, anaipokea kwenye kitabu al-Manaqib, babu alamati an-nubuwati fi al-Islam, hadithi nambari 3612. Sahaba ambaye anaisimulia hadithi hii na habari hii ni Abu Abdullah Khabbab ibn al-Arat. Na Khabbab ibn al-Arat radhiyallahu anhu ni katika masahaba ambao walikuwa na wakati mgumu katika mji wa Makka, ni katika masahaba ambao wameteswa. Kwa hiyo walikuwa na kiu mno ya kupata nusra na Waislamu kupata izza. Qala, anasema Khabbab ibn al-Arat, shakauna ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tulipeleka mashtaka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa huwa mutawassidun burdatan lahu fi dhilli al-Ka'ba, ile hali Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ametumia shuka yake kama vile mto akiwa amejituliza chini ya kivuli cha al-Kaaba. Burda ni nguo ambayo ina mistari mistari mtu anayotumia kujifunikia, tunaweza tukasema shuka. Kwa hiyo Bwana Mtume alikuwa amechukua shuka yake akaifanya kama vile ndiyo mto, amejilaza chini ya kivuli cha Al-Kaaba, wakati kina Khabbab ibn al-Arat wanapeleka mashtaka haya. Qala faqulna, anasema Khabbab, tukasema ala tastansiru lana, kwa nini hivi Mtume usituombee nusra kwa Allah? Ala tad'u lana, kwa nini usituombee Allah atupe faraja na tuondolee haya matatizo na tabu tunazozipata, tuombee nusra kwa Allah subhana. Faqal, Bwana Mtume akasema, qad kana man qablakum, hakika walikuwa wale waliokuwa kabla yenu, yukhadhu ar-rajulu, alikuwa anachukuliwa mtu, fayuhfaru lahu fil ardi, alafu linachimbwa shimo kwenye ardhi, fayuj'alu fiha, anatumbukizwa kwenye hilo shimo, inawezekana mpaka nusu au kiasi cha kuzama miguu, sio kwamba anazikwa kabisa, la, anatumbukizwa sehemu katika mwili wake ili akose nguvu kwa hii sehemu iliyo juu aweze kumfanya chochote. Qala fayuj'alu fiha, kisha anawekwa ndani ya hilo shimo. Thumma yuta bil minshar, kisha unaletwa msumeno, na haya ni mamisumeno ya zama hizo, inawezekana ni makubwa kuliko yale tunayokatia mbao sasa hivi, sio haya ya kisasa nayo ya kutumia moto. Kuna yale mamisumeno makubwa yale ya mkono kwa mkono ambao wanayatumia kupasulia mbao. Sasa haya ni ya zama hizi, hatujui zama hizo yalikuwaje hayo mamisumeno, lakini ashahidi inawezekana yalikuwa mabaya zaidi.
Kwa hiyo hata ukikatwa nalo msumeno hauna raha, lakini wakati ule inawezekana ulikuwa na shida zaidi. Thumma yuta bil minshar, kisha unaletwa msumeno. Fayudau ala ra'sihi, unawekwa juu ya kichwa chake huyo aliyefukiwa kwenye ardhi. Fayuj'alu nisfaini, alafu anakatwa vipande viwili. Na mnajua msumeno unavyokata ulivyo na machungu, alafu unavyochelewesha mbele nyuma mbele nyuma, mpaka mtu anatoka vipande viwili. Qala wa yumshatu bi amshati alhadidi ma duna lahmihi wa azmihi, alafu mtu anachanwa na kitana cha chuma, sio kwenye kichwa, kwenye mwili wake, mpaka inatoka nyama yake, anabaki mifupa. Inawezekana kichana hicho cha chuma kilikuwa ni cha moto, alafu mtu anachanwa katika mwili, kile kitana kinatoka na nyama. Mateso haya. Qala ma yasudduhu dhalika an dini, lakini haya yote aliyekuwa anafanyiwa haya hayamzuii na wala hayamtoi katika dini yake, hayamzuii kuendelea na dini yake, wala haiwi sababu ya kumtoa katika dini yake. Taban masahaba kweli wameteswa, lakini mateso yao inawezekana kina Khabbab ibn al-Arat hayajafikia huko. Hawa kweli ilifika wakati mpaka wakawa wanachomwa chomwa, wana alama za moto migongoni, na wako masahaba waliotumbukizwa kwenye sufuria za mafuta ya moto na mateso mbalimbali, lakini Bwana Mtume alikuwa anawapa mifano kuonyesha wale waliotangulia pia walipata mateso makubwa, lakini hawakufikiria hata siku moja kuziacha dini zao walizofundishwa na mitume wao. Kisha akatoa bishara alayhi salatu wassalam, baada ya kuwaeleza hali ambazo watu wa iman huwa wanapitia ni hali za mitihani. Qala wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amra, na apa kwa jina la Allah, Allah atalitimiliza jambo hili na hii dini itafika wakati itatimia, itaenea, hata yasira arrakibu min Sanaa ila Hadramaut, mpaka itafika wakati mtu aliye kwenye kipando atatembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut. Hii yote ni miji ya Yemen. Kama vile kusema atatembea anayetembea kutoka labda Same mpaka Arusha, au labda kutoka Babati mpaka Arusha, au zaidi ya hapo. Hata yasira arrakibu min Sanaa ila Hadramaut, mpaka ataweza mwenye kipando kutembea kutoka Sanaa mpaka Hadramaut. La yakhafu illa Allah wadhiba ala ghanami, hakuna anachokiogopa isipokuwa Allah, anamuogopa Allah, hofu anayostahiki Allah kuogopewa. Wadhiba ala ghanami, na anachelea labda atavamiwa na mbwa mwitu, ahujumu huyo mbwa mwitu mbuzi wake. Bimaana itafika wakati watu wote au sehemu kubwa katika dunia watakuwa ni Waislamu. Hivi sasa nyinyi mko Makka, mna wasiwasi na watu wa Makka, lakini hii dini itaenea katika Maka hii na itakwenda nje ya Maka, kiasi ya kwamba sehemu ambayo ulikuwa huwezi kwenda kwa kuogopa maadui, utakuwa unatembea huna wasiwasi wowote. Na hili kweli lilitokea kabla ya kufariki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aliufungua mji wa Makka na watu wakawa wanaingia fi dini llahi afwaja, na mpaka leo mji wa Makka ni mji wa ahlu tauhid. Idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Qala walakinnakum tastajilun, lakini ubaya wenu nyinyi mna haraka mno. Hadithi hii Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anawahimiza masahaba kuwa na subra, lakini vile vile hadithi hii ni maelezo kwa kila aliye na imani ya tauhid kwamba mitihani itakuwa ni sehemu katika maisha yake, iwe mikubwa ama iwe midogo. Hivyo basi mitihani hiyo anatakiwa aikabili na suala zima la subra, mpaka Mtume anafikia kutaja wale waliokuwa kabla yetu kwamba waliokuwa kabla yenu waliadhibiwa kwa 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo na nyinyi pia madam mmeingia katika imani ya sawa, mtasibiwa na mitihani. Kikubwa muwe na subra, na tambueni katika subra hiyo kwamba kila uchao dini ya Allah subhanahu wa ta'ala inapata nguvu. Yuriduna an yutfi'u nura Allahi biafwahihim wa ya'ba Allahu illa an yutimma nurahu. Na ndani ya Qur'an kuna aya nyingi zinatueleza kwamba mitihani kwa waumini ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alif Lam Mim, ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Am hasibtum an tadkhulu al-janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Kwa hiyo hata Qur'ani inathibitisha kwamba mitihani ipo kwa wale walioamini na misukosuko itawakumba, lakini subra ndio dawa pekee ya kukabiliana na hiyo mitihani. Qala fi riwaya huwa mutawassidun burdatan wa qad laqina min almushrikina shidda. Katika riwaya nyingine kuna nyongeza kwamba wakati wanakwenda kushtaki kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wanasema wakati huo tayari tumeshakumbana na misukosuko mingi kutoka kwa washirikina. Na taban kipindi cha Makka ilikuwa ni kipindi ambacho masahaba walipata tabu sana, hususan wale ambao hawakuwa na watetezi, mpaka ikatokea wakafanya hijra marataini, mara mbili kuelekea mji wa Habasha. Hadithi nambari 42. Qala wa an ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala لما كان يوم حنين آثار رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا في القسمة فأعطى الأقرع بن حابس 100 من الإبل وأعطى عيينة ابن حصن مثل ذلك وأعطى ناسا من أشراف العرب وآثرهم يومئذ في القسمة. فقال رجل والله إن هذه قسمة ما عدل فيها وما أريد فيها وجه الله. فقلت والله لأخبرن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فأتيته فأخبرته بما قال فتغير وجهه حتى كان كالصرف. ثم قال فمن يعدل إذا لم يعدل الله ورسوله. ثم قال يرحم الله موسى قد أوذي بأكثر من هذا فصبر. فقلت لا جرم لا أرفع إليه بعدها حديثا. متفق عليه. وقوله كالصرف هو بكسر الصاد المهملة وهو صبغ أحمر. حديث متفق عليه أميبوكي الإمام البخاري kwenye kitabu فرض الخمس باب ما كان النبي يعطي المؤلفة قلوبهم وغيرهم من الخمس ونحوه، رقم حديث nambari 3150. Na amepokea al-Imam Muslim kwenye kitabu Zaka babu i'ta'i al-mu'allafati qulubuhum ala al-Islam hadithi nambari 1062. Sahabi anayesimulia hadithi hii ni Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, lamma kana yawm Hunain, ilipofika siku ya vita vya Hunain na vita vimeisha, umefika wakati wa kugawa ngawira. Taarifuna ngawira, mali iliyopatikana kutoka kwa makafiri wakati wa vita. Kwa hiyo baada ya vita kuna utaratibu maalum ambao unatumika kwa ajili ya kugawa mali hiyo kwa wale Waislamu waliohusika. Kwa hiyo baada ya vita vya Hunain, Hunain ni jina katika majina ya vita mashhur. Athara Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam nasan fil qisma, kuna watu bwana mtume aliwapendelea katika kugawa ile ngawira, yani akawapa fungu kubwa zaidi kuliko wengine. Fa'ata al-Aqra' ibn Habis 100 min al-ibil, kwa mfano akampa huyu bwana ambaye anaitwa Aqra' ibn Habis ngamia 100 wake hao, ngamia 100 ya ustaz. Hadha malun kathir, eh? Yani kama vile kusema umepewa mfano labda haisi kama vile 50, umepewa tufungu lako, wala alikuwa huna mpango wewe bana, gari zako hizi, nenda kapambane na maisha 50. Qala wa a'ta Uyayna ibn Hisn mithla dhalik, na akampa bwana mwingine anaitwa Uyayna ibn Hisn mfano wa idadi hiyo, naye kalamba ngamia 100. Ngamia na ngamia ukipata kidogo dogo ndo labda milioni 2 3 nafikiri, kidogo dogo kile unakwenda kukilea. Na kuna jamaa hapa wanapigaga maulidi kila mwaka wanachinja ngamia, wanasema sijui maulidi ya sharifu gani. Kwa hiyo kuna mtu mmoja alikuwa anasema wakipiga maulidi ya mtume wanachinja ng'ombe, lakini maulidi ya sharifu wao wanachinja ngamia.
Kwa ina maana wanamtanguliza sharifu kuliko mtume. Akaambiwa huyu sharifu inawezekana anatetea bid'a, lakini mtume wala haijui bid'a wala haipendi, ndio maana hata ng'ombe wanamchinjia ng'ombe, wamchinjii ngamia. Ala kulli hal, ngamia ni kitu chenye thamani mno tangu zama hizo mpaka zama hizi. Kwa hiyo mtu kupewa ngamia 100 ni utajiri mkubwa huu. Qala wa a'ta nasa min ashrafi al-arabi wa atharahum yawma idhin fi al-qisma, na akawapa watu wengine katika wale mabonyenyi wa Kiarabu, waheshimiwa wa Kiarabu, na akawapendelea katika mafungu aliyowapa siku hiyo. Faqala rajulun, akasema mtu mmoja ambaye ana chembechembe za upotevu, anaitwa nani huyu bwana aliyozungumza maneno ya ajabu ajabu? Dhul Khuwaisira. Akasema, faqala rajulun, akasema mtu mmoja, wallahi inna hadhihi qisma ma udila fiha, na hapa kwa jina la Mungu ugawaji huu hauna uadilifu wa leo. Haya maneno anaambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala wama urida fiha wajhu Allah, na huu ugavi kwa kweli haujakusudiwa uso wa Allah. Hapa hazitafutwi radhi za Allah. Hapa naona kuna watu imekusudiwa wadhulumiwe tu. Faqultu, anasema nikasema. Nani aliyesema? Anayepokea hadithi hii ambaye ni Abdullah ibn Mas'ud. Dhahir ni kwamba huyu bwana aliyazungumza haya maneno mbali kidogo na Mtume alayhi salatu wassalam. Faqultu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, nikasema wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wallahi na hapa kwa jina la Allah, haya maneno yako ya ajabu nitayafikisha kwa Mtume, naenda kukusemea kwa Mtume, na wala huu si umbea, hii ni ghira ya kutaka kuitetea dini. Unapoona mtu amefikia katika mzaha, katika dharau, mpaka anaisema vibaya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, huyu si wa kuendelea kustiriwa, anatakiwa asemwe, na atakayemsema si mbea, sababu amefikia tabaya katika kuikosea dini ya Allah, kumkosea mtume wa Allah, kuwakosea vipenzi wa Allah. Kwa hiyo Ibn Mas'ud akasema hapana, kwa hili sikuachi, kama utaniita mbea sawa, lakini wallahi la ukhbiranna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tapeleka mashtaka kwa mtume. Qala faataitu, nikamwendea mtume, fa akhbartuhu bima qal, nikamweleza yaliyosemwa na huyu bwana. Fataghayyara wajhuhu hatta kana kasirf, bwana mtume kwa hasira uso wake ukabadilika mpaka ukapiga wekundu, kama wekundu wa dhahabu. Thumma qal, kisha akasema, faman ya'dilu idha lam ya'dil Allah wa rasuluhu, hivi nani ambaye atakuwa mwadilifu kama Allah hajawa mwadilifu, kama mtume wa Allah si mwadilifu? Yani hivi ninavyofanya mimi mtume wa Allah na nafanya kwa maelekezo ya Allah, kama mimi si mwadilifu, ni nani ambaye atakuwa mwadilifu? Thumma qal, kisha bwana mtume akasema, kwa kuwa haya ni maneno ya kukera mno, yarhamullahu Musa, akavuta kumbukumbu kwamba wapo mitume walioishi kabla yake na waliudhiwa mno. Yarhamullahu Musa, Allah amrahamu mtume Musa, faqad udhiya biakthara min hadha fasabar, wallahi alikerwa kuliko hivi ninavyokerwa mimi, lakini yeye akavumilia. Na kweli Musa alikuwa na vichwa ambavyo vina utaalamu wa kubuni maudhi. Vichwa vya Banu Israila viko vizuri mno kubuni maudhi. Yani Banu Israila wao ilikuwa kawaida yao, amri yoyote inayokuja wanatengeneza kipingamizi, yani mpaka ije ikae sawa, umepita muda kweli kweli, kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mkiambiwa swalini leo mkakubali kuswali, kesho kitakuja kingine. Toeni zaka, mkikubali, kesho kutwa kinakuja kingine. Kwa hiyo anachoamini kwamba inapokuja amri ya kwanza, jamani swala, tunavutana kama mwezi hapa, tunaswalije? Mbona hatuja kuelewa? Tunasoma nini? Tukirukuu tunafanyaje? Mnakumbuka ndani ya Qur'an suratul Baqara habari za yule Baqara, habari za ng'ombe wa rangi ya njano. Si mnaona walivyokuwa wanasumbua? Musa aliwaambia tu idhbahu Baqara, chinjeni ng'ombe, na ilikuwa inatosha. Ukishaambiwa ng'ombe rangi yoyote, mweusi ng'ombe, mweupe ng'ombe, sijui kijivu ng'ombe. Lakini wakaleta maswali ya ajabu ajabu, ma launuha, mahi, yukoje huyu, tueleze wasifu wake. Wameelezwa wasifu, tueleze rangi yake.
Sasa walivyoonekana wasumbufu wakaongezewa usumbufu zaidi. Innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru nadhirin, ng'ombe huyu ni wa njano, alafu njano yenyewe sasa imekolea kiasi ya kwamba ukimtazama hivi anakuvutia. Mshawahi kumuona ng'ombe wa rangi ya njano? Kama sio mateso haya. Lakini haya mateso yamekuja baada ya kuwa wao wenyewe wameanza wanaleta ujanja sasa, kwa sababu walikuwa wanatafuta tu namna yani hili swala life. Ndio maana ukisoma Qur'an bila khas suratul Baqara, unakutana na vitu vya ajabu ajabu walivyokuwa navyo Banu Israil. Mathalan Banu Israil wakati Nabiiullah Musa amewaacha akaondoka na Harun, yani akaondoka yeye mwenyewe akamwacha Harun, anaenda kukutana na Allah. Akamwambia Harun, kaa nao hawa, hebu wasimamie, manake hawa jamaa wasumbufu. Musa ameondoka tu huku, akaja bwana anaitwa Samiri akawatengenezea kindama cha dhahabu. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Wakaambiwa eti hadha ilahukum wa ilahu Musa, huyu ndio Mungu wenu huyu na ndio Mungu wa Musa. Wakati Harun yuko pale, wakaanza kuabudu sanamu la ndama. Wakaambiwa na Harun, jamani, hii si ushirikina huu? Sema tuache mpaka Musa arudi. Wewe si msimamizi tu kwa muda tena, mwenyewe yule mwenyewe hayupo. Kwa hiyo acha sisi tufanye tunayofanya, wewe tuache tu. Akishakuja Musa atajua mwenyewe anaagangaje. Basi atafanyaje sasa? Kweli kaja Musa akastaajabu, Harun, vipi nimekuachia hawa watu uongozi, mbona wamefikia hatua hii? Harun akasema, nimewaambia hawa, lakini unawajua jamaa zako jinsi walivyo vichwa maji, hebu ongea nao. Basi wakaongea yakaisha, ikabidi wachaguliwe watu 70. Ikhtara Musa limiqati rabbih 70, wakachaguliwa watu 70. Hawa watu 70 wakatoka nje ya mji kwa ajili ya kwenda kufanya tauba. Walipofika huko nje ya mji, nao pia ikawa kituko kingine. Yaani wakati Nabiiullah Musa anazungumza na Allah, wao wakawa wanasikia tu sauti. Wakamwambia hatutokuamini hata nara Allah jahara, mpaka na sisi tumuone Allah kweupe. Yani hawa wamechukuliwa ndio watu wana tauhidi, labda wana imani. Wamefika huko na wao wakazusha balaa jingine. Basi Allah akakasirika, anasema fa akhadhatkum as-sa'iqa, pale pale akaangamiza wote wakafa. Kisha wakawa wanafufuliwa mmoja mmoja. Fa akhadhatkum as-sa'iqa wa antum tanzurun, thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Banu Israila hawa waliomba manna na salwa, vyakula kutoka tifoni. Mimi nafikiri hakuna watu ambao walipata zawadi kama hii. Kweli manna na salwa ikawa inakuja. Muda mfupi tu wetu wameanza kutamani magimbi, sijui wanataka dagaa, wanataka mabiringanya, sijui vitu gani. Watu wa ajabu. Tena lugha walizokuwa wanazitumia ni lugha ngumu. Ud'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ard min baqliha, mamungunye, wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, edesi, vitu fulani kama harage. Qala tastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, mbona nyinyi mnakuwa wapumbavu, mnapata vyakula vizuri, asali labda na ndege wa kuchoma kutoka peponi. Sema tumechoka, tamani vitu vyetu hivi vya zamani zamani. Si unajua hata wale walioko ughaibuni inafika wakati eti mtu anatamani ugali huu, ugali huu ambao mshauchoka. Nafika wakati eti niletee unga wa ugali, niletee dagaa. Kwa nini? Kala kuku mpaka wamemkifu. Ala kulli hal faqad udhiya bi akthara min hadha fasabar. Kweli Musa alikerwa na Banu Israila zaidi ya mimi, lakini fasabara, akavumilia. Ndio maana hata Nabiiullah Muhammad alayhi salatu wassalam wakati ameenda safari ya Isra na Mi'raj, katika mitume aliyokutana nao baada ya kupewa swala 50 ni Nabiiullah Musa. Nabiiullah Musa akamwambia, bana, 50 hizi nyingi watakusumbua. Mimi nimekaa na Banu Israila na experience, kamuombe Allah akupunguzie. Kwa hiyo akawa anapunguziwa mpaka zikawa 5. Kwa hiyo hata ushauri huu ulikuwa unatoka kwa Nabiiullah Musa, kwa sababu aliishi na hawa watu ambao walikuwa hodari mno. Hata wakiambiwa tena kidogo tusemeni maji, wanaweza wakabadilisha wakasema mavi. Waqulu hitta, si waliambiwa ndani ya Qur'an, waqulu hitta. Hitta neno la kuomba maghfira, yani kama vile tuporomoshe Madhambi yetu. Wao baada ya kusema hitta neno moja wakabadilisha, wakatafuta maneno mengine. Wengine wanasema walisema hinta, hinta maana yake ngano au shairi au kitu kama hicho. Sasa wewe maghfira na ngano wapi na wapi? Ili mradi tu. Faqultu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, nikajiambia la jarama la arfa ilayhi ba'da hadithan, basi navishe mimi sitoleta tena mashtaka kwa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kwa sababu naona hali hapa imezidi kuwa tete. Ashahid, hata bwana Mtume anaelezea subra yake, lakini katika kuelezea subra yake ametaja pia mfano wa subra ya mitume waliotangulia. Hii ni kuonyesha pia ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwatahini ahli alhaq kuanzia mitume wake, na katika watu ambao wana mitihani mikubwa zaidi ni bani Adam, kama tulivyoona kwenye baadhi ya hadithi kwenye mlango huu huu ni anbiyaullahi, ni manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mitume wenyewe wamepitia changamoto za aina hii, basi na sisi tujiandae katika hilo, tuwe na subra pale ambapo mitihani itatusibu. Hadithi ambayo tunahitimisha majlisi ya leo 43 nambari. Qala an Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha arada Allahu bi'abdihi khairan ajjala lahu al'uqubata fi ad-dunya wa idha arada Allahu bi'abdihi ash-sharr amsaka anhu bidhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah. Wa qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hii kwangu ni hadithi moja, inna 'idhama al-jazaa ma 'idhami al-bala. Kwenye vitabu vyenu pia iko hivyo au ina namba nyingine? Namba ni hiyo hiyo. Maana najua tumeshaachana, kuna baadhi inawezekana ni 44 hii, lakini mimi kwangu 43. Ha? 44. Ya, kuna sehemu tuliachana kama hivyo, lakini bado tunaenda pamoja. Tumeachana kwenye namba moja. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam inna 'idhama al-jazaa'i ma 'idhami al-bala wa inna Allah ta'ala idha habba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha wa man sakhita falahu as-sukhtu. Rawahu at-Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Al-Imam at-Tirmidhi alayhi rahmatullahi ta'ala amepokea hadithi hii kwenye kitabu Zuhud, babu ma jaa fi sabri ala al-bala, hadithi nambari 2396, wa qala hasanun gharib. Hadithi hii vile vile iko kwenye Sahihul Jami' kwa nambari 308. Anayesimulia hadithi hii katika masahaba ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi, idha arada Allahu bi'abdihi khaira, Allah anapomtakia khairi mja wake humfanzia nini? Ajjala lahu al'uqubata fi dunya, humharakishia adhabu katika hii dunia, akakumbwa na matatizo mbalimbali. Mara leo kimetokea hiki, mara kimetokea kile, umeleta darsa hapa umekosea, mwalimu kakutwanga. Huenda Allah anakutakia khairi. Kama usipotwangwa hapa inawezekana ukatwangwa huko mbele ya safari. Kwa hiyo bora tu upigiwe hapa hapa yaishe, ukifika huko mbele bardan wa salama. Idha arada Allahu bi'abdihi khaira, Allah anapomtakia mja wake khairi, ajjala lahu al'uqubata fi dunya, humharakishia adhabu katika hii dunia. Lakini huyu ni mja ambaye ni mu'min. Sababu sio kila anayeharakishiwa matatizo maana yake inakuwa ni faraja huko mbele. Hapana, kuna watu wana taabu alafu ni makafiri, na yaum alqiyama tunaamini kwamba watakwenda kupata tabu zaidi. Na siku moja wanaeleza baadhi ya wataalamu, Ibn Hajar al-Asqalani, huyu aliyesherehesha Sahih al-Bukhari kwenye kitabu alichokiita Fathul Bari, huyu ni Misri, yani kwa lugha nyingine Mwafrika. Siku moja wakati anatembea katika mji huo wa Misri, akiwa na nyomi ya watu kama vile inamsindikiza, anaonekana katika mandhari fulani ya kifahari hivi. Akapita kwa kafiri mmoja akamuuliza, wewe mbona unaonekana una neema hivi, alafu mimi mfua vyuma huku nimechafuka na maisha magumu, wakati nyinyi mtume wenu alishasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, kwamba dunia ni pepo ya kafiri na ni jela ya muumini. Kama hivyo ina maana mimi ndo nilitakiwa niwe na raha hapa, alafu wewe uwe na tabu. Lakini tunavyoona wewe ndo una tabu, alafu mimi, yani wewe ndo una raha, mimi ndo nina tabu. Sasa mbona kama haya maneno sio ya kweli? Umeelewa? Ibn Hajar akamwambia hiyo tabu ulionayo hiyo, utakapofika kwenye hizo tabu za akhira, hii itakuwa sio tabu hii.
Yani haya maisha utaona kama vile uliwahi kuishi katika neema kubwa, kwa sababu tabu za huko mbele si mchezo. Na hizi neema nilizonazo nikiingia peponi, yani hizi neema sio chochote, ni kama vile nilikuwa jela katika hizi neema. Kwa hiyo kweli kama ni hivyo ni sawa. Huyu bwana akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Kwa hiyo si kile anayepata matatizo mwisho wake unakuwa ni kupunguziwa matatizo ya mbeleni, la. Hawa ni ahlul iman ambao pia wakisibiwa na matatizo wanakuwa na subra. Wa idha arada Allahu bi'abdihi shar amsaka anhu bidhanbi, na Allah anapomtakia mja wake mabaya, amsaka anhu bidhanbi, Allah anamshikilia, hamuwahishi mabaya kwa yale madhambi aliyoyafanya, hata yuwafia bihi yawm alqiyama, ili aje kumlipa siku ya kiyama. Ndio maana baadhi ya masahaba walikuwa na wasiwasi kila maisha yanapowafungukia na neema zikaenea, walikuwa na wasiwasi, mbona maisha siku hizi yamekuwa mepesi, ndio tumeanza kulipwa hapa hapa duniani, mpaka tukifika kesho hamna kitu. Kwa hiyo walikuwa wanatahadhari na wanakauoga fulani. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam inna 'idhama al-jazaa'i ma 'idhami al-bala, kisha mtume akasema hakika ukubwa wa malipo ni kwa ukubwa wa mitihani. Wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na kawaida Allah anapowapenda watu huwatahini. Kwa hiyo mtihani ni alama ya kupendwa na Allah subhana. Faman radhiya falahu ridha, atakayeridhia ataridhiwa. Waman sakhita falahu sukht, atakayechukia atachukiwa. Atachukiwa na nani? Na Allah. Atakayeridhia kwamba Allah ndivyo alivyojalia, ana asbir wa ahtasib, Allah atamridhia. Lakini atakayepewa mitihani ikawa ni mbiu ya mgambo tena, jamani, mimi nina hiki, mimi nina kile. Maanake kuna watu wakipata fadhaa kidogo watamafua tu, wanataka atangaze nchi nzima. Na wengine hapa mafua pia endalala, ambiwa ustaz, mafua bana, marid taaban, anaenda kulala huko, aonewe huruma na tahfidhi nzima. Ah, jamani, fulani leo aumwa mafua. Wakati kuna makamanda wakiumwa mafua wao kawaida tu wanachapa kazi kama kawaida. Kwa hiyo inawezekana mara nyingine kujizidisha unyonge ni kama vile unaona umeonewa, kwa nini uumwe wewe wakati wengine wazima? La, Allah amekupa mtihani, fasbir. Na mitihani inapokujia kama unayatambua haya, ina maana ni kipindi cha neema hiki pia. Allah anakupa misukosuko ili mradi tu akupunguzie baadhi ya mzigo wa madhambi labda uliokuwa nao. Na mara nyingine wanasema inawezekana hata wakati wa kufa mtu akapita katika misukosuko, huenda kuna baadhi ya madhambi yalikuwa yamebaki. Kwa hiyo Allah anayamalizia katika hii hali ya kufa, ili mradi afe yuko salama salmini. Ashahid, hadithi hii vile vile inatuhimiza masala mazima ya subra kwa namna yoyote, na bila khas pale tunapokumbana na mitihani. Leo tukomee hapa, kesho biidhnillahi taala tutaanza na hadithi nambari 44, na hii kidogo ni ndefu. Kama tutaianza leo basi nafikiri tutatoka nje ya muda tuliojipangia. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.